Maana hawa wateja hawa siku hizi. Ah ah. Mara unajua tena wateja, mara atakwambia maana yake sijui vidagaa ni hali sijui nini kwa pale.
Dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki.
Humu ndimo nimekosea njia. Nimekosea njia.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha.
Ah, nani ni umo?
Kuna samaki.
Ah, leo samaki.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa shilingi 2000.
Lakini mama, kwani umekuja wewe lakini?
Unatakaje nani?
Sasa ungemtuma hata mwanao wewe hujazaa wewe. Eh?
Mwanangu wa nini lakini?
Ah, ungemtuma tu aje kununua samaki, aje yeye tu kununua samaki.
Yeye ana kazi nyingine na mimi ndo nimekuja kununua hao samaki.
Ah, nakuonea huruma sana bana. Umezaa alafu unakuja wewe unahangaika hangaika wewe tu kununua samaki.
Kwa sasa wewe unauza samaki unataka mwanangu?
Unataka shilingi ngapi umesema? Kwani faida ya kuzaa ni nini?
Mimi nataka samaki, nitilie samaki ndo zangu.
Watoto watume. Eh.
Hebu nitilie samaki mimi zangu na mteja wewe umekaje mteja gani?
Umesema shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Kutoka kwa baba mkwe yeye. Mara umeshika tu mwanangu.
Wa shilingi ngapi mama? Hii?
Nitilie shilingi 2000.
Ah, nimechoka mimi.
Umechoka kitu gani wewe? Ndio unauza biashara, unauza biashara hachoki.
Ah. Basi hayo inatosha.
Shilingi 2000.
Ehe.
Hamna hata nyongeza.
Ah, basi haya.
Mteja wewe vipi na wewe?
Haya haya haya, nakuongeza nyongeza hii hapa.
Alafu nataka mwanao kaja, mwanao au unataka muongeze mwanangu?
Umeridhika? Umeridhika?
Eh, nimeridhika.
Au nikuongeze kidogo?
Haya.
Tena.
Hakuna jingine.
Haya.
Naona sasa kazi.
Lakini mama, sio vizuri ulivyofanya. Mimi sijapenda hata kidogo. Unakuja wewe bila kutuma mwanao.
Sasa hujapenda gani mteja lakini wewe?
Ndio nenda, haya nenda kaniletee pesa mie.
Wewe kwani shida yako sababu niambie shida yako nini lakini?
Ah, sina shida.
Ah, mbona umenishika unataka mwanangu, unataka mwanangu? Toka tunanunua unataka mwanangu lazima aje. Shida yako nini?
Ah. Nenda kalete pesa bana.
Nijibu kwanza shida yako nini?
Sina shida yoyote, nishakwambia, nimekupa ushauri tu.
Sasa wewe si shida yako pesa.
Ehe.
Shida yako pesa.
Ehe.
Basi wewe nisubiri kuleta pesa yako, sio mwanangu. Mimi mwanangu kama nitamtuma sawa, sikumtuma sawa, lakini shida yangu dagaa na wewe shida yako pesa, tumemalizana, hakuna jingine.
Haya.
Haya.
Mama wengine bana sana zingua. Unakuja wewe tu mtu mzima, mimi na shida kukuona wewe. Ah.
Ndingi. Ndingi vipi?
Hadi kwa nani wewe nitadingi? Mimi si babako leo nitadingi.
Sasa nikuite nani Dingi?
Sasa mimi ni babako nashangaa nitadingi dingi ndio nani kwani?
Ah, sawa baba, sawa baba, nitakuita baba.
Eh, hiyo ndio heshima.
Si ndio napenda nikuite baba?
Ndio.
Haya basi sawa, nitakuita baba.
Mambo.
Naam. Naam.
Sasa mimi natoka kidogo na leo nitachelewa kurudi.
Bi mkubwa yuko wapi sasa hivi?
Bi mkubwa ndio nani? Bi mkubwa ndio nani?
Bi mkubwa sio nani, mama huyo hapa, si unamuona kaita bi mkubwa tu.
Ah, basi sema tika mama yako, mama yako katoka.
Ah, katoka kaenda wapi sasa?
Kenda zake na mahangaiko yake. Wameendelea kwenda huko.
Ah, basi sawa, hamna tatizo kama ametoka mimi na ile naenda zangu hivi mishemishe kidogo, si unajua.
Sasa wewe kijua kali hiki chote unaenda wapi?
Ah, naenda zangu kwenye mishe kidogo hapa, si unajua baba.
Haya sawa. Sasa je, umekumbuka leo tuna miadi wale jamaa wanaokuja leo? Wale jamaa wanaokuja kuhusu habari ya kuoa.
Ah, kwa nimesahau.
Sasa wewe unasahau pesa? Pesa husahauliwi bwana.
Si unajua tena mizunguko resi hapa na pale tena lazima nisahau kwa sababu mambo mengi.
Jomba.
Kichachuli.
Mimi ndo natoka huku na la zaidi.
Ah, usijatoka kwanza, hebu njoo.
Hakuna vipi?
Kwanza nakupa hongera leo kwa kupendeza.
Asante, asante mjomba.
Leo kumpendeza hasa. Lakini kwenye vikao kama hivi vya watu wazima na vikao vya busara unatakiwa mavazi ya heshima.
Nivae kanzu?
Ah, usijevaa kanzu hapo hapo kushapendeza. Lakini hii kofia ya kipaa mimi naona hainirizi.
Haina nini?
Hiyo si kofia ya kwenda nayo sehemu kama zile. Wengebadili ukachukua kile kofia ya viua.
Na hivyo?
Ni wapi?
Si hapa.
Mbona kwa hivyo kunchukua hii?
Ah, mazoea. Untoke na kofia ile hapa hata hivyo siku harusi yangu mara siva hii.
Sawa, mazoea. Lakini nataka ukenda kule hii usijeivaa. Vaa hiyo ushayochukua.
Ah, nikifika kwa Morris ndo nabadilisha, ndo maana ngachukua hii eti.
Basi sawa.
Haya. Ndo maana bibi mkubwa wako nikamuondosha ili jambo lifanye mimi na wewe.
Kwa hiyo umecheza kwamba bi mkubwa na sister waondoke.
Eh, kwani mshanita nani kwani? Mimi ni yako kwani?
Ndio mmekuita baba, lakini
Eh, sasa kama ujue ni baba, ujue nimejua mwanzo ndio maana kafanya huu mchezo.
hapo ndo maana kukubali, lakini sawa, hamna tatizo. Akirudi ndio tushamaliza mishe zetu kama tulivyoongea.
Basi hana shida.
Basi sawa, kila mida basi.
Poa, hana tatizo. Mimi maliza makucha nikakanga kwa mlango mbuzi huko mbwa sasa kaingia bana.
Sasa leo.
Na vijana kwa pesa hao. Ukataja pesa tu anaanga, wanafurahi. Ah, tuzima nao huo.
Sawa.
Kwa sababu ile safari ni leo.
Safari gani tena hiyo?
Si hamkolwa.
Oh, okay.
Basi sawa, mke wangu, nikutakie mchana mwema, uishi kwa amani. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Uishi kwa furaha.
Asante mume wangu.
Asante pia, bye.
Na chengine wenda huko. Mie nakutizama wewe kwa macho maili. Unifahamu sijui.
Shakufahamu, shakufahamu.
Ushanifahamu eh? Utakaloambiwa lolote, iwe njema iwe ni baya, basi mie nataka unifikishie. Lakini sitaki uje unizidishie wala sitaki uje unipunguzie.
Sio angekwenda mwenyewe kama hata masharti yenyewe.
Mimi huko hakunihusu tena kichachuli. Safari njema yangu ni hayo.
Haya, tuombe dua.
Nitakapo mimi uambiwa lolote uje uniambie.
Haya, basi mimi ndo nakimbilia.
Unifahamu sijui.
Ona mawingu haya mvua mvua.
We karibu.
Haya.
Lakini kofia uivae hiyo.
Haya.
Usije kwenda kule kumvaa hilo pa.
Ma. Mama.
Ah, hemu katakuni hata mzigo haujatimia mama hiyo mama gani? We mvivu weye. Ah.
Mimi sitaki kuolewa.
Unasemaje? Sijakusikia.
Sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa?
Za siku bana.
Ah, bibi.
Safi.
Ah, mwangalie huyu. Nimempa mtoto ule amuoe, lakini anajikatakata huyu mtoto, anajikata mwanamume.
Anitaki, anitaki mwanao hanitaki.
Ah, kutaki wewe mwenyewe.
Najua vijana wangu bado mambo hayo kidogo.
Ah.
Habari za siku shehe.
Sawa kabisa, habari.
Habari za kupoteana.
Kwema kabisa.
Mishe zinasemaje?
Nzuri kabisa.
Ah, mnaadimika bana.
Ah, gari uko wapi?
Ah, gari nilikuja nayo lakini kijana aliniambia kwamba huku kuna tope sana. Baada ya kuniambia kwamba huku kuna tope, tukaona kwamba tuweke hapo njiani alafu tujisogeze kidogo kidogo ili tuweze kupandisha.
Ndio.
Wewe umekuja na usafiri gani?
Ah, nilikuja na usafiri tu hapa, nimeshushwa hapa mara moja.
Basi sawa bana.
Sasa tunapanga vipi?
Tuweze tuni.
Inshallah asante.
Huyu bwana ndo anapafahamu na kama yeye ndo anapafahamu, acha tupeleke tukamalize tupate kurudi.
Tukimaliza huko na wewe zamu yako baba.
Haya.
Lakini shehe siku hizi umezidi.
Nini tena?
Ah, mwanangu unakamba sana wewe.
Hicho kinachokufanya ukatae kuolewa nini?
Sitaki tu.
Haiwezekani unaambie sitaki tu kirahisi rahisi. Itakuwa kuna sababu. Si ulimleta mwenyewe yule au? Au tulikulazimisha sisi wazazi wako? Isitoshe, mimi hapa mama yako unavyoniona, mimi niliolewa. Wala mchumba simjui wala nini, ndio yule babako. Nakuja tu ninaambiwa bibi we unaolewa. Na nikakubali kuolewa, sikuwapinga wazee wangu. Nikaolewa ndo nikakuzaeni nyie. Sembuse wewe mwanamume umemleta mwenyewe, halafu unasema hutaki. Haya inakuwaje? Kwanza mwanamke utakaa hivyo mpaka lini? Na we ni mtoto wa kike, na ukifikia muda wa kuolewa uolewe, na muda ushafika uolewe.
Umetuonesha kidonda. Kwa sababu nikwambie tu kweli usiofichika, huku duniani kuna watu wanawake, lakini mimi sina mke. Mimi nina mwogopira.
Kwa nini ukasema hivyo?
Yaani maana yake kwamba unaukuta mwogopira umenawiri, lakini huwezi kula chochote, nchini hakuna mizizi, unakula mboga tu. Kwa hiyo mimi nakula mboga tu lakini nashindwa kuzalisha mizizi. Mimi sina mke na mwogopira.
Hospitali ushakwenda?
Habari ya hospitali ya nini bana? Achana na hiyo habari bana.
Hiyo ni muhimu sana, hospitali lazima ukajue.
Nishahangaika dawa zote, yule mwanamke azaa, yule mwanamke si mwanamke, yule ni mwogopira.
Unataka
Mimi sitaki kuolewa mama.
naona unataka kunichanganya tu. Hebu niambie ukweli. Kitu gani kinachokufanya ukatae kuolewa? Hapa pana sababu, haiwezekani. Niambie Hadija.
Mami na mtu wangu.
Vipi?
Na mtu wangu.
Na yule ulomleta mtu wa nani?
Mama yule sijamleta ili kwa masiara tu.
Sasa kama ilikuwa masihara, yule ndo kashakuja na baba yako keshampokea. Mimi kwa hapo mwanangu siungani na wewe. Tena siungani na wewe kabisa. Baba yako unamjua. Kwa hiyo hayo mambo yako hayo ukamweleze baba yako. Mie simo. Sitaki maneno. Umenifahamu?
Watoto wa mjambo? Wazima? Haya. Mnasoma vizuri nyinyi? Haya, asanteni eh. Basi hali ndo hiyo bwana.
Sasa
Lakini kila kitu kinaenda kwa mipango.
vipi biashara zinaendaje?
Kuhusiana na swala la biashara, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Kila kitu kinaenda vizuri, hakina shida yoyote.
Halo. Ndio tunaingia kwenye hii njia ya ndani ndani hapa uwanjani kwa mpira hapa. Hapa haribiki kitu hapa, hapa haribiki kitu. Haya, nipo na babu hapa. Haya haya haya. Na huyu anawaka kweli kweli.
Ana wasiwasi bwana. Nahisi kwamba labda hatufiki, lakini tunaenda. Mwambie aondoshe hofu bwana.
Mara tatu hii anipigia simu.
Kama una mtu wako umwambie baba yako. Mie siye. Tukate kuni tuondoke. Masihara hayafai kutaniana, masihara mengine sio. Wewe unamtania mtu tu, mie hivi mie hivi, atachukulia vipi? Kakuba kaumemwambia na ye kaja. Kwa hiyo yule kashakuja, huyo mtu wako utakaa naye mwenyewe na utamwambia baba yako, mie simo. Tumalize kukata kuni tuondoke.
Mama kweli siku za tofautiana. Siku ya mwanzo tuliokuja tope, leo safi kabisa.
Ah, umetutisha bure bwana.
Au gari haifiki, tatu angekuja naye haifiki. Tushafika hapo.
Ah, mshafika wapi?
Tumefika na bado tunakwenda.
Tayari.
Ah, sehemu gani?
Hapo sile pale nyumbani pale.
Jene akatuleta huko bana. Anakaa huko.
Ndio humu.
Wana akili lakini hawa.
Yaani huyo mwanamke anakaa huko.
Mimi nikafikiria.
Anakaa humu ndani.
Ndo kwa wazee wake.
Ndio kwa wazee wake, na siku ya kwanza tulokuja posa ndio humu.
Mimi nilifikiria labda nyumba ile pale. Nyumba hii.
Kwani babu sasa tunkuja wa nyumba au tunkuja wa mwanamke?
Nyie mna akili lakini.
Yaani sisi tuna haso kutafuta hela. Tunatafuta familia tuingie iweze kutusaidia. Nyinyi mnaenda kutafuta familia mje kuisaidia. Yaani kuhangaika kote kule. Mwanamke anakaa huko. Nyumba hii.
Babu lakini washapendana wenyewe.
Haya, ngoja kwanza. Kwa mfano huyu mwanamke anaondoka anakuja kutembea nyumbani kwangu siku moja. Anataka kwenda chooni. Nani atamfundisha kuflash? Nani atakuja kumfundisha kupiga deki nyumbani kwangu?
Tuache hivyo.
Ni haswa mna akili. Nenda kaudishe.
Tuache hivyo. Tuache hivyo. Yeye mfano kaingia zake chooni kaona kile kioo. Sasa atakujiitisha baba. Eh? Humu hamna hata kioo.
Kichachuli. Kichachuli. Siku yoyote utapokuja kuamua kuoa, tafuta familia angalau ina mwelekeo, usije kuwa kama mjomba.
Mimi sio hapo banku yangu.
Haya, odisha tu amalize tuondoke. Mtajua wenyewe tena.
Baba baba kwangu.
Mko yangu huyo hapo, mimi sio wengine ti.
Mtoto anatia aibu akia Mungu.
Ndio nalolijua mie, sina jengine. Mie sina jengine zaidi ya hayo. Usitake kumtia ubayani bure, babako namjua. Na tena hata hiyo hamu ya kukata kuni tena sina. Hiyo hamu ya kukata kuni sina, tufunge kuni tuondoke. Na lile tambara sijui hata umeliweka wapi. Tafuta kamba huko, tufunge kuni hizi tuondoke. Kumbe mwenyewe hujiamini. Unafanya mambo bila kujielewa. Beba hizo.
Shikamoo.
Marhaba, kwema. Habari zako?
Nzuri.
Karibu.
Haya.
Naam.
Babu. Wageni wako.
Wageni wetu? Haya, karibuni sana. Sawa.
Inshallah.
Ah, karibuni.
Salamu alaykum mzee.
Wa alaikum salamu, vipi hali?
Safi wema.
Kwema, zako nakotoka.
Safi.
Wazima wazima.
Fresh kabisa.
Ah, safi. Safi kwema kabisa.
Habari za harakati bwana?
Hapa sasa hivi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi bwana.
Haya, asante.
Haya, sasa hapa kipindi hichi cha joto. Kwa hiyo ngoja tuwe bustani zetu katulie hapo pale.
Bora bwana.
Nakijua hata kibanda changu hichi bwana wewe. Hakina kukaa baraza hamna huku mbele.
Haya, bora mzee.
Ah, basi shughuli kachukua ile busati kwanza.
Haya.
Haya. Ah, basi ghafla ghafla. Haya, tuzetuni bwana. Ah, bana ntoni bwana. Na wewe tena. Siku tena heshima wewe. Ah, tuzetuni bwana.
Ah, sawa mzee.
Haya.
Harakati vipi bwana?
Ah, mpaka sasa hivi nashukuru sina kutokea bwana.
Wema kabisa.
Kwema. Mimi nashukuru mpaka sasa hivi kaka yake lakini. Na bwana watani yako kwa wapi tena wewe? Ah, tuzetuni bwana. Na wewe tena huyo. Ah, chepe babi bwana wewe bwana wewe.
Kwanza kabisa tuseme alhamdulillah rabbil alamin, tulia kufika hapa tukiwa wazima ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo sana sana.
Na kwa hakika ni jambo kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo ametukutanisha.
Ah, shombe shombe vipi?
Go.
Mambo vipi? Dogo nakwaje? Mambo vipi? Sure. Dingi vipi?
Fresh.
Ndo tayari washafika au sio?
Washafika hao. Washafika tayari hao.
Okay. Okay, bro inakuwaje? Sure.
Fresh.
Dingi, hebu njoo tubonge kwanza kidogo.
Tukapange kwanza.
Hebu njoo.
Chago tu zima na sisi tuzima kazi bwana.
Mtihani kweli.
Allahu Akbar.
Mtihani kweli.
Tumeingia cha kike. Tumeingia cha kike.
Baba hali ile, mtoto hali ile.
Chachuli.
Hajui.
Hivi wewe na huyo Habkoro mna akili timamu?
Sasa babu mimi na nkoro na una akili vipi?
Huyu ndo baba mtu.
Wakati ndio babake huyo.
Na huyu kijana wa kiume?
Huyo kakake.
Subhanallah. Tumeumia.
Mkata kwa.
Tumeumia.
Jamani samanini kidogo. Najua tena kuna kwenda panga panga kidogo huko. Haya, leteni maneno sasa.